Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
E bwana, huyu ni kocha wa AS FAR Rabat naye ambaye alikuwepo katika mizunguko yake kuhakikisha kwamba anawaona vipi wananchi katika performance. Kumbuke vita ya CAF Champions League inaendelea, yani fanyeni yote ila people are remain constant, are remain strongly to fall au to kupambana kuangalia namna gani wataweza kufuzu. Ukumbuke kundi B ni kundi gumu sana ambalo yupo Young Africans, yupo Al Ahly, yupo AS FAR Rabat, lakini pia yupo JS Kabylie. Sasa moja kati ya vitu ambavyo kocha ameviongea kimataifa kule ni kuhusiana na kiwango bora ambacho amekionyesha Moussa Balla Conte na kuonesha na namna gani amekuwa miongoni mwa wachezaji ambao ni performer wazuri sana, wana uwezo wa kuonyesha vitu ambavyo wapo navyo, wana uwezo wa kuonyesha kwamba wao wamezaliwa kwa ajili ya kucheza. Sasa kocha wa AS FAR Rabat anasema kwamba nalifurahia nilivyomuona mchezaji ambaye niliwahi kumuhusisha kwenye timu yangu, yani kocha wa AS FAR aliwahi kumtaka Moussa Balla Conte. Sasa ameshuhudia kwamba inawezekana mawazo yake hayakumdanganya au hakudanganywa kuhusiana na kiwango cha Balla Conte. Ni kweli kwamba Balla Conte ni miongoni mwa wachezaji ambao ni best sana, wapo vizuri kwenye mapambano, wapo vizuri kwenye performance. So jambo ambalo amelifurahia kocha wa AS FAR Rabat ni kwamba ameshuhudia mchezo mzima wa Young Africans na ameshuhudia namna ambavyo Young Africans wanacheza. Hakika hawa jamaa ni hatari zaidi. Yani anakwambia hawa jamaa wanaonekana ni hatari wakiwa hawana mpira, ni hatari wakiwa na mpira, ni hatari wakiwa na miliki, ni hatari wakiwa wanashambulia. Yani Young Africans ni hatari kwa vyote. Kwa nini anasema ni hatari kwa vyote? Kwa maana ya wananchi bwana, wana kitu kimoja, yani watakulazimisha kwa njia yoyote ile ufanye makosa, watakulazimisha kwa njia yoyote ile wakufikie. Kuna attempt nyingi sana ambazo wananchi wamezifanya na makosa mengi wamewalazimisha Azam kuyafanya. Kosa la kwanza Azam ni lile la penalty ambayo director alipata. Kosa la pili ni penalty ambayo Lameck Lawi aliipata. Ile ilikuwa ni cross au cross ambayo ilipigwa upande wa pembeni na Damaro, lakini Pacome Zouzoua anakosa penalty. So ni moja kati ya vitu ambavyo vimeonyesha kwamba Young Africans wapo katika kiwango bora. Ukiangalia namna ambavyo walicheza kuanzia eneo la kiungo, walikuwa wametulia vibaya mno. Kumbuke kwamba Azam ina viungo wa kukata na shoka, ina James Akaminko, ina Himid Mao Mkami, ina Vladimir Putin, Sadio Kanouté, bonge moja la kiungo. Lakini Young Africans walikuwa wana Moussa Balla Conte wa Duke Abuya na Max Nzengeli kabla ya kuingia Mudathir Yahya basi. Walilifanya dimba likatulia likapoa kabisa, zile kelele zote wakaachana nazo, wakabidi kuweka jambo ambalo ni la uhakika kabisa. Performance nzuri ya wananchi imewapa hekima na busara nyingi sana kuifanya timu icheze kwenye performance na kiwango bora ambacho kimekuwa ni cha kuridhisha. Sasa moja kati ya vitu ambavyo wananchi wanafurahia ni kuona kwamba Young Africans inacheza, lakini inacheza kwenye muhimili wake, inacheza kwa kujihami na inacheza kwa kuongeza jitihada za upambanaji. Hicho ni kitu ambacho kimewafanya wananchi kuwa bora sana kwa wakati wote, hasa katika matukio ambayo wamekuwa wakiyafuatilia. Jambo kubwa sana ni ule uwepo wa Moussa Balla Conte ambaye amezima chini, amezima juu. Hii imefanya watu wengi sana warudi nyuma wakumbuke kumbe Balla Conte alikuwa na muhimu mkubwa sana. Sasa hapo bado hajafikia asilimia hata 90 au 70 ya kiwango chake, ndo yupo kwenye 30. Vipi Moussa Balla Conte akiwa kwenye kiwango chake kabisa? I think watu wataacha ndala ile huku ije utaacha ndala, ndo hiyo baba, moja kati ya kiwango bora.